Baad, ndugu zangu katika dini, jambo la kwanza kabisa muhimu kila tunapofika katika hadhara kama hizi ni kutambua maqam ya ulama zetu, ambapo walillahi alhamdu leo tunaye hapa nuru katika ilmu, shekhe wetu, mlezi wetu, ambaye kwa hakika ni taa ambayo imemulika tangu miaka mingi na bado inamulika na imeondoa wengi kizani ikawaingiza katika nuru. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aifanye njema sana afya yake na amtawalishie umri wake na ampe kheri za duniani na akhera. Baada ya kuwasema haya, ndugu zangu, tumsome kidogo Ibn Ataillahi ya Sakandari atusaidie kuingia katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Alhikam yake bwana huyu kuna maneno anaosema: tanawwaat ajnasul a'mali bitanawwu'i waridati lahwali, zimekuwa za namna mbalimbali, sampuli mbalimbali, jinsi za matendo, kwamba matendo ya wanadamu unapowaona wanadamu ukitazama tu barabarani utaona msemo huu Ibn Ataillahi Sakandari. Hata hapa kwamba amekuwa ni aina mbalimbali matendo ya wanadamu, jinsi ya matendo ya wanadamu, lakini sababu kubwa anasema bitanawu'i waridati lahwali, kwa kuwa nyingi waridati, ambapo mwenye Iqadhul Himam katafsiri waridati na ahwali ni kitu hicho hicho. Hapo ni idhafatul bayania, waridatul ahwali ndio hiyo hiyo. Waridati ni nini au hiyo ahwali ni nini? Katika moyo wa mwanadamu kuna vitu viwili ambao ndio vinamtawalia mwanadamu aonekane yukoje. Kuna hisia za aina mbili ambazo hizo hisia ndio zinazompeleka mwanadamu, za muongoza mwanadamu. Ukimuona yuko hivyo, basi ni vitu hivyo viwili. Kuna khawatiru nurania na pia kuna khawatiru dhulmania, yaani kuna zile fikra, mapenzi, hisia za nuru na kuna hisia ambazo ni za giza. Zote hizo zapatikana ndani ya moyo kulingana na mwanadamu huyo ni mwanadamu aina gani. Zikipatikana hisia za nuru, fahamu kwamba mtu huyo matendo yake yatamuonyesha kwamba huyu ni mtu wa nuru. Dalili ya kwamba ziko hisia za nuru katika mwili wake, katika moyo wake, ni matendo yake. Ukipatikana hisia za kiza ndani ya moyo zikaingia, pia matendo yake yatafahamisha hivyo. Mahabbatu Rasulillah, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakiingia ndani ya moyo, ufahamu kumeingia khawatiru nurania, ni kwamba ni hisia, fikra za nuru. Yakitawala mapenzi yale, inadhihiri hali aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Busiri, pale akimlaumu mtu ambaye anamghasighasi kwa nini anampenda Mtume.
Mwambia ya laimi fil hawa ma'adhiratan, ya laimi fil hawa udhrihi ma'adhiratan minni ilaika walau ansafta lam talu. Ewe mwenye kunilaumu mimi kwa sababu ya mapenzi niliyokuwa nayo, tena mapenzi yenyewe ni mapenzi ya kibani Udhri, Bani Udhra na Bani Qudaa, wote hawa ni katika Al-Arabu Al-Ariba upande wa Al-Azdi. Unajua Waarabu wanagawanyika mafungu matatu. Kuna Al-Arabu Al-Badia ambao kizazi hiki kimeshaondoka kabisa, ndio Waarabu ambao wameshaangamia, hawapo tena, wamefutika, kama Thamudi, wakina Adi, wakina Judais, wakina nani hao. Jamii hii ya Waarabu huwezi kuiona kwanza kwa kipindi ni Al-Arabu. Na kuna Al-Arabu Al-Ariba, kuna wale Waarabu ambao ni halisia. Miongoni mwa hao ni Bani Udhra na Bani Qudaa. Bani Udhra, hisia ya mapenzi, wana nyoyo, genetics yao ya moyo kuhusu mapenzi, wamejaliwa hawezi kuvumilia mapenzi. Hawa wanapenda mpaka wanakufa. Sasa Busiri anamwambia mtu ambaye anamlaumu kwa nini anampenda sana Mtume, akisema ya laimi fil hawa udhri ma'adhirata ya ma'adhirata minni ilaika walau ansafta lam talu. Ewe mwenye kunilaumu mimi kwa sababu ya mapenzi ya kibani udhri, kwamba nimefika hatua hiyo, namna ninavyompenda Mtume mimi naweza nikafa kwa sababu ya kumpenda Mtume. Maadhiratan minni, kwa maana chukua, huu ni udhuru wangu mimi utokao kwangu mimi kwenda kwako wewe. Walau ansafta lam talu, na lao ungefanya uadilifu, ungefanya insafu, usingeweza kunilaumu mimi. Ina maana ndani ya moyo wake kumeingia khawatiru nurania, ambao ni mahabatu rasulillah. Hisia hii namna ilivyomtawala inamfanya aonekane kama kichaa mtaani, kwa sababu hisia ya mapenzi kutawala sana, na si ya jambo lolote, lakini mapenzi hasa yakikutawala sana, yakafikia levo ya juu sana, huwezi kujizuilia. Utataka tumfurahishe yule unayempenda kwa kiasi na kwa kiwango cha ajabu. Lakini mapenzi hayo hayo ikiwa ni mahaba ambayo sio mahaba tu Rasulillah, ikawa ni mahaba tu dunia wa ma fiha wa man fiha, ni mapenzi ya kuipenda dunia na vilivyomo ndani ya dunia na waliokuwemo ndani ya dunia, basi hayo mara nyingi yanakuwa ni khawatiru dhulmania, ni hisia zile za kisa, nazo zikitawala pia mtu anashindwa kujizuilia. Sasa baada ya kujua kwamba kuna mapenzi ya aina mbili, mahabatu nurania na mahabatu dhulmania, wewe mpenzi wa Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuingiza moyo wako kwenye vipimo vya kuweza kujifahamu kwamba unampenda Mtume au humpendi Mtume. Katika hadithi, nau min anwai lhadithi hii ni hadithu laziz, ni aziz, na tunajua kwamba ni marui ithnani au thalatha. Hadithi aliyopokea Qatada na Abdul Aziz bin Suhaib Aliyopokea Anas bin Malik na Abu Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad, na wanafunzi wawili wa Anas bin Malik, Qatada bin Diama na Abdul Aziz bin Suhaib, wakapokea kutoka kwake, na wanafunzi wa Qatada Shu'bah bin al-Hajjaj na Said bin Abi Aruba wakapokea kutoka Qatada, wawili kutoka wawili kutoka wawili kutoka wawili. Ni azizu marwiyu ithnaini au thalatha, mashuhuru marwiyu fawqa ma thalatha. Katika hadithi hiyo Mtume anasema, ni hadithi sahihi, itazame katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, yani hatosifika na sifa ya imani. Imani gani hiyo? Imani inayotambulika mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hata akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi niwe ndio kitu ambacho kinapendeza zaidi kwake, anachokipenda zaidi kwake, min nafsi, kuliko nafsi yake, lakini wawalidihi wawaladihi wawalidihi wannas ajmain, na kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake, na kuliko watu wote. Sisi wote wazazi, hakuna asiyejua kwamba mtoto ana hisia kiasi gani kwa mzazi wake, mzazi ana hisia kiasi gani kwa mwanaye. Mara nyingi mtoto akiumwa na wewe unaumwa, na hata mke ambaye mahaba yamekolea vizuri katika moyo, akiumwa na wewe mara nyingi unaumwa. Ndio athari ya mapenzi. Si unajua mapenzi anaweza akazidi mpaka kwa mke mpaka akawa yuko mbali, yuko Mwanza, yuko wapi, wewe ukawa unasikia harufu yake na kama vile unaona kivuli chake kinapita. Naam, sara taifu man ahwa faarrakani walhubu ya'taridu ladhati bil alami. Usirasa ndiyo sara kimepita wakati wa usiku, maanake sarai ni kupita, lakini wakati wa usiku tu. Taifu man ahwa, kivuli cha yule ambaye nimempenda, faarrakani, kikanikesesha, kikanifanya mimi niwe macho usiku mzima. Walhubu ya'taridu ladhati bilalam, na mapenzi huwa yanakingaza ladha kwa uchungu. Mapenzi yakizidi, kuna vitu husikii ladha yake zaidi ya kumwona yule unayempenda. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad anatuambia mtu awe na hisia ya mapenzi kuliko alivyokuwa na hisia ya kumpenda baba yake, mama yake, mtoto wake, mjomba wake na kitu mkewe na chochote katika dunia. Mtu huyo akifika daraja hiyo, huyo yuko katika daraja ya imani iliyokuwa kamili. Kwa maana hiyo, ahbabu Rasulillah, wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii ni maabara, maabara ya kukagua, kujikagua wewe mwenyewe, baina ya wewe na Mtume uko wapi? Wampenda kweli Mtume? Na kipimo kizuri tuchukue huu msikiti wa hapa na misikiti mbalimbali, haswa hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla. Ni wakati ni swala ya tarawehe ambao ni masomo katufundisha Mtume Muhammad.
Au hata ni wakati ambapo atakiwa kuambiwa maneno kuhusiana na Mtume Muhammad, na Yanga na Simba inacheza, hisia yako itakwenda wapi zaidi? Hasa kipindi ukisikia goo na wewe unaswali, utabaki kwamba wewe uko ndani ya swala kwa sababu wampenda sana Mtume, au ile goo itakuwa imekuondoa kwenye swala? Ikiwa sivyo hivyo na ndivyo hivyo, basi we mwenyewe ni kipimo kwamba Mtume yuko kiasi gani ndani ya moyo wako. Yaangalie yale aliyoyalingania Mtume na yale ambayo ulimwengu umeyalingania. Kati ya yale aliyolingania Mtume ambaye ni mpenzi wako wewe, sisi si ahbab Rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad, yale ambayo kayalingania Mtume na yale ambayo ulimwengu umeyalingania, wavutwa wapi zaidi moyo wako? Ikiwa wavutwa sana kwenye ulimwengu, jua khawatiru dhulmania ni nyingi zaidi kuliko khawatiru nurania. Kiza ni kingi ndani ya moyo kuliko nuru. Lakini ikiwa inapokuwa ni jambo la Mtume Muhammad, wayasahau yote, kwa sababu mapenzi yana kawaida ya kufunika chochote kile katika ulimwengu, huwa chafunikwa na kupenda. Mtu mara nyingi anaweza akapenda mpaka akasahau kwamba yeye ni mheshimiwa, ndivyo sivyo? Na yule anayempenda akawa ni mtoto, anaweza hata kumzaa, lakini akamwambia ukitaka nifurahi, vaa cheni na kaptula, alafu tushikane mikono, maana wewe ni bebi wangu, tupite Kariakoo. Ni mtu mzima na heshima zake, anasema hata katakata, unajua ni mheshimiwa, basi tuachane. Mapenzi anafikia mahala anafunika ile heshima yake, haoni chochote. Sisi wapenzi wa Mtume Muhammad, mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamefunika mambo ya kiulimwengu ndani ya moyo wetu, akabaki Mtume. Na mwisho hadithi hii ya Mtume, hebu tuifanyie mukarana na hadithi nyingine hii ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yajidu halawata al-iman illa man yu'minu bilqadar khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Hapati mtu yoyote, hatupata mtu yoyote halawata al-iman, utamu wa imani. Unajua imani ina utamu wake, lakini wewe huwezi kuhisi utamu wa iman. Mtume anasema atakayehisi utamu wa iman ni yule ambaye kaamini qadari, kheri yake na shari yake. Kila mmoja ana kiwango chake cha kuamini qadari baina yetu waumini, mwingine 2%, mwingine 3, mwingine 10, mwingine 100, zimekamilika. Huyu huyu ambaye ameamini qadari, uweza ukampima, ikiibiwa simu ya tochi na ikaibiwa simu hii nini, smartphone, ni ipi ambayo wepesi unaweza ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, qadarullahi masha Allahu kana wa man lam yasha lam yakun. Hii bwana kadari ya Mungu bwana, alotaka ndio limetokea hapa. Ni ipi ambayo maneno haya yanaweza akatoka kwa wepesi? Basi pia ni daraja katika kuamini kadari, sehemu ni hiyo 1% au 2%, lakini itakwenda kufuata. Lakini ikiwa umeibiwa simu ya tochi, simu ya smartphone, hata swala hazikai vizuri, wiki nzima huna amani, huna raha, kule na kule watafuta watu wa dua kufanyia dua maangamizi.
Jua kiwango cha kadari kina matatizo, ndio hapo Mtume. Kwa hiyo hapo huwezi kuwa na halawatul iman, ule utamu wa iman haujafika. Lakini ikawa mtu mpaka akaibiwa gari alafu aseme kadarullahi bwana, ni kadari ya Mungu, masha Allah kana ma lam yasha lam yakun. Kuna wengine amefikia hatua ya Ummu Sulaim, kafa mtoto wake wa kumzaa, alafu akasema qadarullah masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, kadari ya Mungu. Urwa bin Zubair alikatwa mguu. Urwa bin Zubair alikatwa mguu, mtoto wa Asma binti Abi Bakar. Alipokatwa mguu, alisema ule mguu wake uwekwe mahala anapopaona kwenye sahani, alafu akasema nao, akamwambia Mwenyezi Mungu, nakushukuru, alhamdulillah, nakushukuru Mungu ambaye umeniondolea swali la kujibu siku ya Kiyama kuhusiana na huu mguu. Kisha akauambia ule mguu, na kuapiza kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba sijawahi kukupeleka mahala popote palipoharamishwa. Kwa hiyo ile alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhad arjuluhum bima kanu yaksibun, mpaka mwisho, aydihim bima kanu yaksibun, kwamba leo tutafunga midomo yao alafu tusemeshe mikono yao na miguu itoe ushahidi. Usije ukamtolea ushahidi wa uongo siku ya Kiyama. Yeye alichofurahi siku ile alipokatwa mguu ni kwamba kaondokana na swali la kujibu siku ya Kiyama. Sasa hii ni dalili kwamba huyu ana halawatul iman. Unajua, ukipata ile halawatul iman huhisi maumivu katika kadari za Mungu. Yaani kadari ya Mungu yoyote ikikupata wewe huhisi maumivu ya aina yoyote, ndio dalili kwamba huyu ana kadari ya Mungu. Mwisho kwa mfano wa hilo sasa, kwa nini tumeunganisha hadithi hii na ile? Hawi muumini mmoja wenu mpaka mimi niwe napendeza na ni mpenzi wake zaidi kuliko nafsi yake, mzazi wake, watoto wake na watu wote. Na hadithi hii ni kwamba ikiwa Mtume Muhammad ndiyo daraja kubwa ya mwisho ya imani, mwenyewe ndivyo alivyotangaza, yeye ndio daraja ya mwisho kabisa ya imani, kumpenda yeye Mtume Muhammad ni dalili kwamba ikiwa ukimpenda Mtume kikamilifu umepata daraja ya mwisho ya imani, na ikiwa iman ina halawa, ina utamu ule wa iman, na halawatul iman inakusaidia kumudu maumivu ya namna mbalimbali katika huu ulimwengu. Ukipatwa na kubwa utaliona ni dogo, kwa sababu una iman. Basi hii ukiifanyia ukaifanya ile ni mukaddimatu sughra, na hii hadithi ile ifanye ni mukaddimatu sughra, na hii ni mukaddimatu kubra, alafu tafuta natija. Watu wa mantiki wanajua natija yake ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu ya kuyaona matatizo makubwa ni madogo. Yaani ukishikamana na Mtume vizuri, kubwa utaliona dogo na dogo utaliona ni dogo. Hakuna kubwa kwako wewe, kwa sababu utakuwa na halawatul iman. Kwa sura hiyo basi, hadithi hizi mbili ukiziunganisha pamoja, kama utatumia ilmu ya mantiki, utakuwa umepata tafsiri ya waman takum birasulillahi nusratuhu intalqahu lusudu fi ajamiha tajid. Yote yule ambaye amekuwa Mtume Muhammad ndio nusura yake. Tena sasa, waman takum birasulillahi nusratuhu, chunga haya maneno haya, Hakusema waman takun nusratuhu birasulillah, bali waman takun birasulillahi nusratuhu. Kutima ma huwa haquhu taakhiri liifadati takhsis, kumetangulizwa kile ambacho kilikuwa kicheleweshwe. Jaru na majururi ingekuwa kule mwisho kule. Waman takun nusratuhu birasulillah, ingekuwa jaru na majururi ingekuwa huko, lakini imekuja kwa huku mbele ili kuonyesha kwamba hakuna aliyepewa nafasi hiyo isipokuwa Mtume Muhammad peke yake. Ndio ikawa man takun birasulillahi nusratuhu. Alichunga hiyo Busiri, in talqahu al-usud fi ajamiha tajid, ikiwa watamkuta simba ndani ya vichaka vyao, hao simba watajificha, kujificha kwa yule ambaye nusra yake imekuwa ni Mtume Muhammad. Kwa maana kama vile ibara hii inasema, yote ambaye Mtume Muhammad amekuwa ndo mapenzi yake makubwa kuliko chochote katika huu ulimwengu, basi akikutana na simba ndani ya vichaka vyao, huyo simba atamkimbia. Na simba ana tabia kwamba akiwa kwenye kichaka chake anakuwa mkali zaidi kuliko akiwa nje ya kichaka. Ndio maana kukawekwa hapa akakajidi na kichaka Imamu Busiri. Sababu simba ukimkuta kichakani sio yule utakayemkuta mbugani, anatembea. Ukaingia kwenye ndani ya kichaka ukamkuta simba ndani ya kichaka, Allahu akbar, umekwisha. Kwa sababu anakuwa ni simba wa kisawasawa kuliko akiwa nje ya kichaka, anaweza kutazama akasema aende zake, lakini umemwendea ndani ya kichaka chake, waonaje wewe? Mtu ameingia ndani ya nyumba yako si neno, lakini je, ukaingia umemkuta chumbani kwako, na chumba hicho cha wewe na mkeo, inakuwaje? Ndio hao simba kwenye vichaka vyao. Basi simba hao huyo hao simba watajificha kwa ajili ya mtu mwenye mapenzi na Mtume Muhammad. Kwa nini tunakisema katika hadhara hii? Tubadilisheni mwelekeo, tubadilisheni mwelekeo katika kumpenda Mtume. Tuchukueni mazoezi ya kumfuata Mtume kwa vitendo na tabia. Mtume, ndugu zangu, ni tabia. Kile itakavyokuwa Mtume ni tabia. Buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hakuna mtu ambaye ana tabia mbaya alafu akaambiwa ni mpenzi wa Mtume, kwa sababu Mtume yeye kaja kufundisha tabia na atapenda watu wafuate kile alichofundisha. Walimu wanajua, walimu wote wanajua kwamba mwalimu furaha yake kubwa ni mwanafunzi kufuata maelekezo yake kama mwalimu anavyotaka. Wote ni walimu, mnajua. Lakini mwanafunzi akaenda kinyume na kule kufundisha kwa mwalimu, huyo mwalimu jambo lile halimfurahishi. Mtume Muhammad ni mwalimu wa tabia njema.
Sallallahu alaihi.
Je, sisi tukiwa na tabia mbaya bado Mtume tutakuwa ni mpenzi wake? Taban, unaweza ukampenda mtu lakini akawa hakupendi, hii inatokea. Lakini mpenzi wa kweli wa Mtume yule ambaye kampenda Mtume na Mtume akampenda yeye. Hii ndio raha, raha ya kupenda na upendwe, sio ukapenda alafu hupendwi. Sisi tunaosema tuwampenda Mtume, tujitahidini na Mtume atupende, tuwe naye katika daraja moja siku ya